Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ni rahisi sana. Usipoitumia utaipoteza. Katika uchumi wa Mungu, usipotumia kile ambacho Mungu amekupa, basi atapata mtu mwingine afanye kile ambacho umepata nafasi ya kufanya. Kila mmoja wenu yumo katika huduma. Sasa yamkini unafahamu mfano wa talanta. Ni wangapi kati yenu wanaofahamu mfano wa talanta? Katika Mathayo sura 25, katika mfano huu, mwenye shamba la mizabibu anaondoka na kuwaachia watumishi wake kadhaa kiasi fulani cha pesa na kuwatarajia waziwekeze na wazitumie, kisha atakaporudi wampatie zaidi ya zile alizowaachia. Na sitaangalia hiyo hadithi na kuambia kila kitu, ila wa kwanza aliwekeza pesa zake na akapata faida. Wa pili na watatu wakafanya vivyo hivyo. Wa nne aliogopa na akaficha pesa zake ardhini. Kwa hivyo bwana wao aliporudi, watumishi watatu wa kwanza waliosema nao walifanya kazi nzuri. Vyema, mtumishi mwema na mwaminifu. Na aliwapa watumishi wake kiasi tofauti tofauti cha pesa, alimpa kila mtu kulingana na uwezo wake. Kwa hivyo Mungu hatutarajii sote tutoe jambo moja. Hatukuitwa ili sote tuandike vitabu 120. Hatukuitwa ili sote tufanye jambo moja. Hatukuitwa ili sote tuweze kuimba kama Phil anavyoimba, lakini chochote tunachoweza kufanya ni kipawa ambacho Mungu alikiweka ndani yetu, na alikiweka ndani yetu kwa ajili ya mtu mwingine. Unanipata? Kwa hivyo mimi nikikaa huko na kumwonea wivu mtu mwingine hapa ambaye anaweza kuimba vizuri sana, ni dhihaka kubwa, kwa sababu Mungu hakumpa kipawa hicho kwa manufaa yake mwenyewe. Alitia kipawa hicho ndani yake ili wewe ubarikiwe. Huwa ninawaambia watu kwamba Mungu alinipa kipawa cha kuzungumza, kinanifanya nifanye kazi tu basi, kiko kwa ajili yako, si kwa ajili yangu. Sasa ninafurahia kile ninachofanya, lakini mimi napata sehemu ya kazi na wewe unapata sehemu ya kufurahia. Unaona? Huna haja ya kuwa katika chumba cha nyuma mkiimba noti na kufanya mazoezi ya mziki na kufanya mazoezi ya sauti yako kila siku. Kuna kazi katika mambo wanayofanya watu. Na kwa hivyo Mungu hutupatia kitu kidogo kile tunachoweza, na anatutarajia tumrudishie zaidi ya kile alichotupatia, kwa sababu yeye ni Mungu wa uongezaji. Na kwa yule mtu wa mwisho aliyesema, nikaogopa, nikaenda kuificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Mungu alimuita mtumishi mbaya, mvivu na mlegevu. Na akasema, mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule mwenye talanta 10. Ni rahisi sana. Usipoitumia utaipoteza. Katika uchumi wa Mungu, usipotumia kile ambacho Mungu amekupa, basi atapata mtu mwingine afanye kile ambacho umepata nafasi ya kufanya. Kila mmoja wenu yumo katika huduma. Sasa nawatangazia kwamba kila mmoja wenu, kama wewe ni muumini, umewekwa wakfu kwa ajili ya huduma. Amen. Basi na tuzungumzie kuhusu laana ya shughuli nyingi. Wangapi kati yenu wana shughuli nyingi sana? Unaona, usiniambie mambo hayo kabisa. Hebu na tuone. Mmoja wa wajukuu wangu alipofika umri wa miaka 8, kwa sasa na miaka 18, na kwa kweli yumo katika hii ibada. Abi, sijui kama unaweza kukumbuka jambo hili au la, lakini ninajaribu kupata kile ulichosema kwa usahihi kabisa ili nisikiharibu, lakini alilazimika kuandika makala kuhusu kama unataka kutoa zawadi, ungetoa zawadi gani? Na akasema Kama ningeweza kumpa mtu yeyote zawadi, ningempa nyanyangu zawadi ya wakati, kwa sababu yeye siku zote ana shughuli nyingi sana. Kwa hivyo, watu hutambua. Alikuwa na miaka 8 na akatambua kwamba nyanyake alikuwa na shughuli nyingi wakati wote. Usiwe na shughuli nyingi sana, yani kuwa na shughuli nyingi hata ukose wakati wa mambo muhimu zaidi katika maisha yako. Usiweke mtoto wako mbele ya TV tu, ongea naye. Amen. Wamarekani wana shughuli nyingi sana, na tunavaa shughuli zetu nyingi kama beji, na tunajivunia hilo. Hebu niwaambie jinsi nilivyo na shughuli nyingi na ni mambo mangapi nimekuwa nikifanya. Na wakati mwingine nataka tu kusema, lakini je, ina maana yoyote au hata ni kile unachopaswa kufanya? Na leo katika jamii yetu, na nafikiri wengi wenu watakubali, tuko na janga la watu kutotimiza maneno yao. Yaani, nimechoka sana na hilo. Nimechoka sana na hilo. Una miadi na mtu hatakuja. Hata kupigia hata simu kukuambia kwamba hatakuja. Unampigia tena. Ilikuwaje jana? Nilikuwa na miadi, nilichukua ofu kazini ili tukutane hapa, hukuja. Oh, pole, nilikuwa na shughuli nyingi sana. Nilidhani utanipigia. Pole, nilikuwa na shughuli nyingi sana. Nilikuwa ninafanya mambo mengi sana. Nina shughuli nyingi sana. Unajua nini? Hiyo si sababu hata kidogo. Yaani wakati mwingine unaweza kuwa na shughuli nyingi na usahau kitu, lakini kama sababu yako kwa kutotimiza maneno yako ni nina shughuli nyingi, basi unahitaji kurekebisha ratiba yako. Hii ndiyo sababu, na nitawaambia siri, na unaweza kuamini hili au usiliamini, lakini sote tuna kiasi sawa cha wakati, sote tuna saa 24 kwa siku. Sio kama unajua nina wakati mwingi sana na huna wakati wa kutosha. Sasa katika maisha yote wengine wanaweza kuishi kwa muda mrefu kuliko wengine, lakini sote tuna saa 24 kwa siku. Na inanishangaza kwamba watu wengine wanaweza kutimiza mengi sana kwa wakati wao, huku watu wengine hawafanyi chochote na wakati wao. Na kwa hivyo nataka kusema wewe una shughuli nyingi, lakini unafanya shughuli gani? Mwisho wa siku una lipi la kuonyesha kwa ajili ya shughuli zako? Mwisho wa maisha utakuwa na lipi la kuonyesha kwa ajili ya shughuli zako? Una marafiki wangapi walio wazuri kweli? Unapaswa kupanga wakati kwa ajili ya mambo kama hayo. Na unajua, sina maana ya kusema hivi ili niwavunjie heshima mamangu na babangu wamefariki, na nashukuru kwa kuwa wote wawili wako mbinguni. Kwa kuwa wako mbinguni hawawezi kukasirika, hawawezi kunikasirikia kwa yale nitakayosema. Basi na wangekubali sasa kwamba wanaona ule upande mwingine, lakini mamangu na babangu kimsingi walipoteza maisha yao yote. Babangu alikufa akiwa na miaka 86. Hakuna mtu aliyemjali kabisa. Hakuwa na marafiki wowote. Yaani, nilimtunza mamangu na babangu mpaka wakafa, na unajua tulijaribu kuwatunza vizuri, lakini kwa sababu ya yale yaliyofanyika maishani mwangu, kwa kweli haikuwa kama nilikuwa na mama na baba wa kweli. Na nilikuwa na kaka moja aliyeishia kujiua kutokana na mihadarati na pombe, na hakuwa na pesa zozote, hawangeweza kujitunza wenyewe, walikuwa wagonjwa. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kila siku unayopata ni zawadi na ina thamani kubwa. Na nikisema usiipoteze, sisemi kwamba ni lazima ufanye kazi wakati wote. Jambo muhimu ni kujifunza mdundo wa Mungu na kujifunza jinsi ya kutambua na kufahamu kile unachohitaji kufanya na lini, na wala usiongozwe na mihemko na hisia. Unajua kwamba una mzozo nyumbani mwako na unahitaji kukaa nyumbani kwa siku chache ili usuluhishe.
Huwezi kuleta mihemko kila wakati mtu anapokuita na kutaka uondoke uende mahali pengine. Unapaswa uweze kusema la na uwe na msisitizo, na hayo mambo unayotaka kufanya uyakamilishe. Lakini pia kuna wakati ambapo pengine unataka kufanya kazi siku zote na uwe na tatizo kama hili. Ni vizuri zaidi kutofanya kazi kabisa. Unaweza kulala kwenye kochi ukivaa nguo za kulalia na utazame sinema siku yote, na hutakuwa umepoteza wakati kama ni jambo unalohitaji. Lakini ukiwa unafanya hivyo kila siku, basi kuna tatizo kidogo. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na maisha yenye urari, si kuwa tu na shughuli nyingi. Haya ndiyo niliyokuwa nataka kukuambia. Weka wakati wako kwenye mambo ambayo kwa kweli ni muhimu kwako. Kama jambo ni muhimu kweli kwako, basi utapata wakati wa kulifanya. Kwa hivyo kusema, siwezi kupata wakati wa kujifunza Biblia, siwezi kupata wakati wa kuomba. Wakati haujifichi, uko papo hapo mbele ya uso wako. Huna haja ya kuutafuta, uko nao. Unachopaswa kufanya ni kuyapanga upya yale unayofanya na huo wakati, na uanze kuweka mambo ya muhimu yawe ya kwanza. Unapoweka mambo muhimu yawe ya kwanza, vitu vyote vingine vitaingia tu vizuri. Usifanye mambo madogo yawe ya kwanza. Amen. Hapa juu nina kitabu nilichoandika kinachoitwa Seize the Day, na niliwafanya walete nakala 400 za ziada za hiki kitabu ambazo ninatarajia mkinunue. Na John Maxwell, wengi wenu yamkini mmemsikia John Maxwell. Ni mtu wa ajabu na nina heshima ya kuweza kumuita rafiki yangu. Alisema hivi kwamba tunapaswa kuweka 80% ya wakati wetu katika 20% za juu za uwezo wetu. Watu wengi hupoteza wakati wao wakijaribu kutia nguvu udhaifu wao, na wanaweza kuboresha kiasi kidogo sana, haijalishi wamejitahidi kiasi gani, huku wakipuuza uendelezaji wa uwezo wao na mambo ambayo kwa kweli wangebobea katika hayo. Kama kila kitu kwetu sisi ni jambo la kupewa kipaumbele, basi hakuna jambo lolote la kupewa kipaumbele, na tunaishi maisha ya kuchanganyikiwa na kufadhaika. Watu wengine hujaribu kufanya kila kitu, kwa hiyo mwisho wao hawana kitu chochote ambacho kwa kweli walikifanya vizuri. Amen. Peter Drucker alisema, kuchukua kitu ambacho hakipaswi kufanya kabisa na kisha ukifanye vizuri zaidi ni jambo lisilokuwa na maana kabisa. Acha niseme tena. Kuchukua kitu ambacho hakipaswi kufanywa kabisa na kisha ukifanye vizuri sana ni jambo lisilokuwa na maana kabisa. Sasa, jambo mojawapo tunalopaswa kufanya, Wafilipi 1 inasema juu yake. Ni ombi mojawapo kati ya maombi ya Paulo. Mambo ambayo Paulo aliombea kanisa yananivutia. Maombi yake yalikuwa na utofauti mpana kuliko maombi yetu mengi yalivyo. Alisema, ninaomba kwamba muweze kujifunza kutambua na kuthamini yaliyo mazuri sana, mkitambua yaliyo bora zaidi na kujua tofauti za kimaadili, ili muwe wasafi bila mawaa mpaka siku ya Kristo. Kwa kweli, kuishi maisha yanayowaongoza wengine waache dhambi. Sasa mojawapo ya sababu kwa nini napenda Biblia Amplified ni kwamba nitapata jambo kama hilo kutoka kwake. Sasa tazama, inaifanya iwe wazi. Anawataka muishi maisha ambayo kwa kweli yanawaongoza wengine waache dhambi. Kwa hiyo, mmesikia hapo awali, uzuri wakati mwingine ni adui wa bora zaidi. Tunaona kwamba tunaweza kuwa tunafanya jambo zuri kwa kufanya kazi kanisani mara 5 au 6 kwa wiki, lakini linaweza kuwa jambo zuri zaidi kufanya kazi huko mara 2 kwa wiki, tukitumia masaa hayo tuliyofanya kazi kanisani kwa sababu ilitufanya tujisikie vizuri. Tunaweza kufanya vizuri zaidi kuzungumza na watoto wetu vijana.
Ili wasijaribu kujifunza kila kitu wanachotaka kujifunza kwenye mtandao na kisha uanze kuwakaripia kwa sababu ya mtazamo wao. Unaona? Kesho tutazungumza kuhusu kupogoa. Ngapi kati yenu unajua kupogoa ni nini? Naam. Ni lazima uwe mjasiri ili uweze kurudi hapa kesho. Kwa sababu Yesu alisema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa matunda mazuri na safi zaidi. Hatimaye nilielewa, ukizaa unapogolewa na usipozaa unapogolewa. Yeah. Yaani jambo la msingi ni hili. Mungu hata kuacha ufanye utakavyo na hata kuacha ubaki jinsi ulivyo. Amen. Mungu anakutafuta. Anataka mfanye kila mmoja wetu awe mtu bora zaidi ili tuweze kumwakilisha vizuri zaidi hapa ulimwenguni. Kwa sababu maelfu ya watu wanakufa na kwenda jehanamu kila siku. Hebu nikwambie kitu, kuna Wakristo wa kutosha hapa duniani ambao wakitoka wote na kufanya yale tunayosema kwamba tunayaamini. Ninaamini kabisa kwamba ulimwengu ungekuwa umeokolewa tayari, Yesu angekuwa amerudi na tungekuwa tumetoka tayari katika shida hizi. Hutaki kwenda nyumbani na kuendelea kufanya yale ulikuwa ukifanya. Kwa kweli unapaswa kwenda nyumbani baada ya kutoka hapa na ukawe mzuri zaidi kwa watu. Sitaki wakutazame na waseme kwenda kwenye kongamano la huyo Joyce Meyer hakukukusaidia na chochote. Nataka waone mabadiliko ndani yako ambayo yatawafanya wakusihi wahudhurie pia. Tafadhali nenda. Kupogoa maanake ni kukata sehemu zilizokufa. Mungu hataki vitu vilivyokufa. Amen. Mtu mmoja aliitwa na Yesu akasema, niache nikawazike wafu wangu kwanza. Yesu akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, wewe nifuate. Unaona, ni vitu aina gani ambavyo vimekufa katika maisha yako? Vitu vinavyomaliza wakati wako ambavyo havizai matunda mema kamwe. Kila mmoja wenu, na nitajijumuisha nanyi, kwa kweli tungekuwa waaminifu kuhusu yale tunayofanyia wakati wetu. Kila mtu hapa anaweza kupata wakati wa kufanya mambo muhimu zaidi katika maisha, na mambo hayo ni kuwa na wakati na Mungu, kujua neno lake, kuanzisha uhusiano mwema na watu. Mambo hayo yote kwa kweli ni muhimu zaidi kuliko kujitafutia pesa. Ni muhimu. Tunatumia muda mwingi sana kujaribu kupanda ngazi ya mafanikio. Usitumie maisha yako yote kufanya hivyo, na utakapofika kileleni, hatimaye utambue kwamba ngazi yako iliegemea mjengo tofauti, kwamba ulipata kile ulichoona kwamba unataka, lakini hata sio kile ulichokuwa unataka. Usiwe na shughuli nyingi tu. Hakikisha unazaa matunda mema. Jitahidi ili unapofikia miaka 90 na ukijua kwamba wakati wako uliobaki si mwingi, usitazame nyuma na kuona majuto tu peke yake. Nimefanya kazi kwa bidii maishani mwangu na nimepitia mambo mengi magumu. Lakini ninafurahi kusema na ninatumaini kwamba wengi wenu mnaweza kusema hivi: Yesu akija usiku huu, nimeacha urithi. Ninaacha jambo linaloweza kuwasaidia watu kwa miaka na miaka baada ya mimi kuondoka. Na kuna mtu atakayenitamani. Amen. Kuna watu wengi wanaokufa ambao hakuna mtu anayewatamani kwa sababu hawakuchangia chochote. Usiwe mtu tu anayemeza kila kitu. Kuwa mtu anayetoa. Kila mahali utakapokwenda unayafanya maisha ya mtu mwingine yawe bora zaidi, ukiongeza kitu kila mahali uendapo.
Utakuwa na furaha zaidi. Oh, siendi mahali popote kwa muda. La hasha, nitakaa hapa kwa muda mrefu ili nipate kuwakuza ninyi jamaa. Sijali kama watanifukuza hapa, mdomo wangu ukifanya kazi. Ndio. Mimi si mtu wa kuacha. Watu huniuliza wakati wote, je, unawaza kuhusu kustaafu? Unawezaje kustaafu kutokana na mwito wa maisha yako? Yaani unataka niende kwa Mungu tu na niseme, mnajua ninastaafu sasa. Je, ninaweza kupata pension ya mhubiri? Yeah. Luka 10:38. Mnacheka na hata sidhani kama ninachekesha. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja kiitwacho Bethania, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Na alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Hivyo ndivyo alivyo mtu mwenye shughuli nyingi kupita kiasi, mwenye uchungu, hawezi kuvumilia kuona mtu mwingine yeyote akiwa na wakati mzuri. Wanafikiri kwamba kila mtu anapaswa kufanya kazi kama wao. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema. Sasa acheni niwaambie neno kuhusu wasiwasi. Kila siku tunaitumia kwa kuwa na wasiwasi ni siku iliyopotea kabisa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuwa na wasiwasi hakubadilishi chochote. Biblia inasema unaweza kuwa na wasiwasi unavyotaka, hakutakufanya uongeze kimo chako hata inchi moja. Wasiwasi haufanyi chochote kizuri. Ni kama kukaa katika bembea na ubembee kwa siku nzima. Inakufanya uwe na shughuli nyingi, lakini mwisho wa siku utakuwa umebaki pale pale. Na sisemi kwamba sibembei, lakini imenisaidia kutambua kwamba napoteza wakati wangu kwa sababu haitabadilisha chochote. Nitawaambia kitu kingine ambacho ni kupoteza wakati: kujionea huruma. Unaona, tunaweza tu kumaliza vizuri usiku wa leo. Maskini, najihurumia sana. Unaweza kujihurumia au uwe mwenye nguvu, lakini huwezi kuwa vyote. Amen. Njia nyingi sana ambazo tunapoteza wakati. Mungu anataka tuenende kwa hekima. Na unajua ninaamini hekima ni nini? Hii ni fasili yangu ndogo. Lakini naona hekima ni kuchagua kufanya wakati huu kile kitakacho kufurahisha baadaye. Lakini mtu ambaye hana kiasi hufanya kile anachojisikia kufanya au kile anachotaka kufanya au kile kinachompigia unyende zaidi. Na kama shetani anaweza kuendelea kukimbia, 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 anaweza kuweka kitu cha kukupigia unyende wakati wote. Kwa hivyo ni lazima upime matunda ukilinganisha na jitihada unayoweka katika vitu. Ukifanya hivyo, ni wangapi kati yenu kwa uaminifu wanaamini kwamba ukitazama wakati wako kwa uaminifu kweli, kuna mambo ambayo unaweza kuyakata kirahisi? Haya basi, unajua nini? Ukiendelea kufadhaika kwa sababu una shughuli nyingi wakati wote, ni shauri yako. Ningetaka kukukumbusha tena kwamba Biblia haisemi kamwe kwamba tunapaswa kuwa na shughuli nyingi, inasema kwamba tunapaswa kuzaa matunda.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.